Makumbusho hii ya Majimaji. Makumbusho hii imefunguliwa tangu tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 1980. Makumbusho ya Majimaji ni moja kati ya tawi la makumbusho ya taifa. Kwa hiyo hapa tutapata kufahamu mila na desturi za makabila ambayo yanapatikana katika mkoa huu, lakini kubwa zaidi historia ya vita hii ya Majimaji. Tutaona picha, tutaona silaha ambazo zilikuwa zinatumiwa kipindi kile cha vita ya Majimaji, lakini pia tutakuja tutaona matokeo ya vita hii. Baada ya hapo tutaona eneo ambalo mashujaa vita ya Majimaji walizikwa. Kuna kaburi la halaiki ambapo mashujaa 66 walizikwa pamoja, lakini pia tutaona kaburi la Chief Songea Lwafu Mbano ambapo wilaya hii ya Songea inaitwa kwa jina lake kutokana na ushupavu wake na mchango wake katika vita hii. Kwa hiyo ambapo vita hii imeanza tangu mwaka 1905 mpaka mwaka 1907. Na hii vita imepiganwa katika mikoa 8, zaidi mikoa inayopatikana kusini mwa Tanzania. Dar es Salaam ilishiriki, Pwani, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, Mbeya pamoja na Morogoro. Hii ndio mikoa ambayo ilishiriki vita hii ya Majimaji. Na makabila mbalimbali ambayo ni zaidi ya 20 yanayopatikana katika mikoa hiyo yalishiriki vita hii. Vita ilianza mkoa wa Lindi na kuishia mkoa huu wa Ruvuma. Tumemsikia Kinjekitile Ngwale, lakini hatujamuona katika majina. Kinjekitile Ngwale ndiye mganga ambaye aligundua dawa ya maji, ambayo dawa hii ndiyo iliyotumika, iliyowapa motisha wapiganaji wa vita hii ya Majimaji. Na Kinjekitile Ngwale baada ya kugundua dawa hii aliwaambia, mkitumia dawa hii, mkinywa, mkipaka na mkisema maji wakati mnapigana na Wajerumani, basi risasi zao zitageuka kuwa maji na hamtokufa. Lakini ikitokea mmekufa, basi ndani ya siku 3 mnaweza mkafufuka na mnaweza mkaendelea na maisha. Kinjekitile Ngwale alikuwa ni mganga, na hata kabla ya vita yeye alikuwa ni mganga na alikuwa anaaminika sana. Na labda niwape historia kidogo fupi, alikuwa na uwezo wa kuingia ndani ya maji ndani ya siku 3 akakaa akaibuka akiwa mkavu, nguo haijaloa. Kwa hiyo kwa scenario hiyo ilikuwa ni rahisi sana kumwamini kwa chochote ambacho anakifanya. Alipokuja kutambulisha ile dawa kwamba mkitumia hii na hamtokufa, watu wengi walimwamini na walipata ujasiri. Okay, hapa sasa tunaweza tukapigana na Mjerumani. Kwa hiyo hii iliwapatia watu ujasiri na watu wengi wakasema, okay, tumechoka na manyanyaso, tutaingiaje Mjerumani? Watu wakapata ujasiri na watu wengi sana wakaingia katika vita, na ndipo vita ilipoanza katika wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi, katika kijiji cha Nandete. Kule kulikuwa kuna mashamba ya pamba ambapo Mjerumani aliwekeza. Sasa watu wakaanza kung'oa miche ya mapamba ya mazao hii ya pamba, na vita ndipo ilipoanzia. Lakini vita ilikaa sana hapa Ruvuma kwa sababu ya Wangoni. Tunafahamu Wangoni ni kabila ambalo lilihama kutoka South Africa kuja huku. Tunafahamu makabila ambayo yenye asili yake hapa ni kama Wandendeule, Wayao, Wamatengo. Kwa hiyo Wangoni walipokuja walikuta hayo makabila hapa, lakini walikuwa na mbinu nyingi za kivita. Kwa hiyo baada ya kuja hapa wakadominate au wakatawala eneo hili. Na Mjerumani alipokuja pindi hiki vita kulikuwa kuna viongozi mbalimbali ambapo kulikuwa kuna tawala kuu mbili, mojawapo makao makuu yake ilikuwa Maposeni, ambayo hii iliongozwa na chief mkuu ambaye alikuwa anaitwa Mputa Gama bin Gwazirapasi. Lakini pia kulikuwa kuna chifu mkuu mwingine wa tawala nyingine ambapo linaitwa Gumbiro. Huyu alikuwa anaitwa Nkosi Chabluma Tawete bin Chipeta. Huyu pia alikuwa ni chifu mkuu ambapo alishirikiana pia katika hii vita. Na katika upande huu wa chifu mkuu wa Mputa Gama ndipo palipotoka manduna wengi zaidi, na mojawapo ni huyo Nduna Songea ambaye tumeshamuona historia yake, tumeenda mapangoni, tumeona jinsi alivyokuwa anaishi na namna ambavyo alikuwa anapigana na Wajerumani.
2, 3.
Kwa jina naitwa Fatma Juma Rajabu, nimetokea Zanzibar na tupo hapa kwa ziara ya kuangalia maeneo mbalimbali au vivutio mbalimbali vilivyopo katika mkoa wa Ruvuma katika mji wa Songea. Vile tupo katika mwendelezo wa kuangalia sehemu mbalimbali za historia tulivyosoma sisi na tulivyoona, yani tumejikuta kwamba ile shughuli ndio ipo katika kipindi hichi. Yani tukifahamishwa huyu ndio Kinjeketile Ngwale, tunaivuta ile taswira ilikuwa iko vipi. Tulikwenda kuona sehemu aliponyongewa, nayo tumeivuta ile taswira, kumbe kule tulisomeshwa hivi, leo tumekuja kuona vitu Halisi, japokuwa katika kipindi kile bado hatujazaliwa, lakini tumevuta kumbukumbu kwa yale ambayo yametokea na haya tunayoyaona. Vile vile kwa kuangalia makaburi walozikwa pia nayo imetupa faraja. Zana walizotumia, kwa mfano zana zile pale, labda walitumia vinu na sisi pia tumetumia. Walitumia viwe kwa kusagia nafaka, japo sisi sasa hivi tuna utaalamu wa kutumia mashine mbalimbali, lakini ile waliokuwa wakitumia wao ilikuwa ni faraja zaidi, kwa sababu walipokana na maradhi mengi tofauti na sisi. Labda mashine inasaga vitu zaidi ya kimoja, lakini hatimaye kuna mchanganyiko wa baadhi ya nafaka zinakuwa zimechanganyika pamoja. Lakini ukiangalia, tukichukua kama kiwe kile, ukisaga unakipata kitu halisi, na ndio maana wazee wetu wakawa wapo strong na imara, na wakawa wanaweza kukabiliana na kila kitu pia na kuepukana na maradhi mbalimbali. Kwa kweli na washauri wenzangu au Wazanzibari na wengine kutoka nje ya nchi waje kutembelea, sio mkoa wa Ruvuma tu, bali ni maeneo yote ya Tanzania, ili tuweze Tanzania yetu kuieneza katika dunia nzima.